Zitakuwa bayana siri.
Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram. Tupo ndani ya mwaka wa Kiislamu. Tunasema ni mwaka wa Kiislamu kwa sababu tarehe hii inafahamika ya Hijiria ni kupitia kikao cha Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akiwa na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa wamekubaliana tarehe ya Kiislamu ianzie baada ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini haina maana kalenda zingine hazifahamiki ndani ya Qur'an. Ni mwaka wa Kiislamu kwa maana ya kwamba kwa kuzingatia mwezi, kwa kuzingatia mwandamo wa mwezi. Kalenda ziko namna mbili. Kuna kalenda ya shamsia ya jua na kuna kalenda ya mwezi. Kalenda zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza na amezithibitisha ndani ya Qur'an. Aya mbili nilizozitanguliza zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwanzilishi wa kalenda inayotokana na jua na ndiyo mwanzilishi wa kalenda inayotokana na mwezi. Qur'an inasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn. Mwenyezi Mungu anasema, Qur'an inasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn. Mwenyezi Mungu anasema tumeufanya usiku na mchana kuwa ni alama mbili. Famahawna ayata al-layl, tukafuta alama ya usiku ambayo ni mwezi. Mwenyezi Mungu akaujalia mwezi ukawa sio wenye kutoa mwangaza. Asili ya mwezi ni kutokutoa mwangaza kwa mujibu wa Qur'an, bali huu mwangaza tunaoona wa mwezi ni kwa sababu ya kuakisi kutoka kwenye jua. Waja'alna al-laila famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Mwenyezi Mungu anasema na tukafanya alama ya mchana ambayo ni jua kuwa ni wenye kutoa mwangaza. Lengo ni nini? Mwenyezi Mungu anasema litabtagu fadlan min rabbikum, lengo la kufanya mchana kuwepo na jua, jua lenye kutoa mwangaza. Lengo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema litabtagu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadhila za Mola wenu, mtafute maisha, kama ilivyo katika sura An-Nahl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya mchana mutafutie maisha. Hivyo Mwenyezi Mungu akaweka jua, lengo na makusudio ni ili maisha yawezekane. Lau Mwenyezi Mungu analiondoa jua, hakuna mimea itakayopatikana katika ulimwengu ambayo ni sababu ya maisha ya wanadamu na wanyama. Lakini lau Mwenyezi Mungu analiondoa jua, hakuna mwanadamu atakayekuwa, kwa sababu sisi tunahitajia dhiyau shams, mwangaza wa jua. Una faida kubwa katika viwiliwili vyetu na una faida kubwa katika maisha yetu, na ndiyo maana umbile la mwanadamu wakati wa mchana na wakati wa usiku katika utendaji wa kazi uko tofauti. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameufanya mchana ili tuweze kutafuta fadhila za Mola wetu. Ndio maana mwili unakuwa na uchangamfu zaidi mchana kuliko usiku. Usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya ni subata, ni starehe na kutulizana. Ndio maana usiku watu wengi wanapopumzika, wataalamu wa afya pia wanatueleza kwamba usiku utendaji wa mwili unapungua kazi yake. Ni kwa sababu gani? Ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'an. Faida ya kwanza Mwenyezi Mungu kujalia mchana ni mubsira, kuwa ni mwenye kutoa mwangaza kupitia jua, ni kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili kupitia jua, wal hisab. Mwenyezi Mungu anasema kupitia jua mtambue na mjue idadi ya miaka. Kwa miaka, kupitia jua mtajua miaka na mtajua hesabu ya miezi pamoja na masiku. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kupitia Qur'an al-Karim, kalenda inayotokana na mwaka na jua imezungumzwa ndani ya Qur'an, na muasisi wa kalenda hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kama wanavyosema wataalamu kuwa ni Julian Kaisari, watu wa Kisra waliokuwa wafalme na watawala, wala sio Gregorian kwamba yeye ndio muasisi na mwendelezaji wa kalenda inayotokana na jua. Hapana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amezungumza kwamba tutapata kalenda kupitia jua na kupitia mwezi. Hiyo ni dalili ya kwanza ya aya inayoonyesha kwamba kupitia jua mtajua idadi ya miaka na mtajua idadi ya masiku pamoja na miezi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kupitia Qur'an kwamba mtajua kalenda pia kupitia miezi. Anasema walladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, ye Mwenyezi Mungu ndio aliyofanya mchana shamsa, jua, yeye ndio aliyofanya jua kuwa na mwangaza wenye kutoa joto, walqamara nura, na akaufanya mwezi kuwa ni wenye kutoa mwangaza, ni wenye kutoa nuru, yani mwangaza ambao ndani yake kuna upepo, hakuna baridi, ndio maana ya nuru. Jua, mwezi hauna kutoa joto, lakini jua linatoa joto kwa sababu ndivyo Mungu alivyoliumba. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wakadarahu manazila, akakadiria vituo katika mwezi. Yani mwezi kuna vituo vyake, kuna kituo kuanzia cha mwanzo mpaka cha mwisho, na mwezi unapita katika kila vituo. Sio lengo la darasa letu. Mwisho Mungu anasema litaalamu adada sinina wal hisab, ili mtambue namna kuhesabu miaka na muwe na hesabu nzuri ya masiku pamoja na miezi kupitia mwezi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kalenda inayotokana na jua na kalenda inayotokana na mwezi, muasisi yoyote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kama alivyozungumza kwenye Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, kwamba hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya miezi ni kuwa na miezi 12. Hii ndio hesabu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ameifanya ni yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu ameiumba mbingu na ardhi, ndio utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunapozungumzia mwezi, tunapozungumzia mwaka wa Kiislamu, hatuna maana kwamba kalenda inayotokana na jua haiwahusu Waislamu. Hapana, inawahusu Waislamu kwa mujibu wa Qur'an. Bwana Mtume Muhammad katika safari yake ya Maka, ambayo kutoka Maka kwenda Madina, ambayo ndio sababu ya kuhesabika tarehe ya Kiislamu, ilikuwa na mazingatio makubwa sana, mazingatio ambayo ndani yake kuna ibra, ndani yake kuna sababu ya kujifunza, kuna mengi ya kujifunza na kuna mengi ya kuyapokea kama Waislamu. Miongoni mwa mambo ambaye aliyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama, kabla hajafanya hijra, kikosi cha watu kimetoka katika mji wa Madina kinaenda kuhiji Maka, watu sita katika kabila la Khazraj. Wanafika katika mji wa Maka, wanasikia kuna mtu anaitwa Mtume ambaye ni Muhammad, ambaye ni rahmatan lil alamin. Wakati wanatoka katika mji wao wa Madina, wanapata taarifa kupitia Mayahudi kwamba ndani ya zama zetu za sasa hivi kuna mtume atakayekuja na atakayedhihiri ni mtume wa mwisho. Wamefika Maka, wanakutana na mtu anajiita Mtume Muhammad. Wale watu sita wanamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichotokea? Twende pamoja katika hutuba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaufanya na watu sita kabla hajafanya hijra kwenda Madina. Watu sita wanaenda Madina, wanawasilimisha wenzao, wanarudi katika msimu mwingine, wanakuja watu 12.
Walimu wa dini wanatoka kutoka kwa viongozi wa dini. Mwalimu wa dini hatoki sehemu yoyote. Sio kila aliyesoma dini ni mwanadini, wala sio kila aliyesoma uchumi ni mwanauchumi. Wako watu wamesoma uchumi na uchumi wao mbaya, lakini wako watu ambao hawakusoma uchumi wana uchumi mzuri. Hivyo hivyo wako watu waliosoma dini ni wanadini, wako vizuri, na wako watu ambao wamesoma dini na sio wanadini. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hijra yake anaonyesha, unapotaka mwalimu wa dini nenda kwa yule kiongozi, kama alivyomtoa Bwana Mtume Muhammad kumtoa Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair anatoka, katika riwaya alitoka na Amr ibn Umm al-Maktum, wanaenda katika mji wa Madina. Wamefika mji wa Madina, kazi waliofanya ni kutangaza Uislamu na kuandaa mapokezi ya Bwana Mtume Muhammad, namna akija kutoka katika mji wa Maka vipi apokelewe katika mji wa Madina. Akaisomesha Qur'an Mus'ab ibn Umair, akasomesha akhlaq, akasomesha tazkiyatun nufus, akawatakasha nafsi, akawaelimisha namna gani tumpokee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, baada ya kuandaa maandalizi hayo kwa haraka haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka katika mji wa Maka anafika Madina. Umma umetangaziana kwamba Mtume Muhammad yuko njiani na anakuja. Miji imejaa, milima imejaa watu, majumba yamejaa watu juu, wanamsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanampokea Mtume huku wengine wanapiga dufu, huku wengine wanaimba tala al-badru alaina. Ni kutokana na mafunzo waliofundishwa na Mus'ab ibn Umair kwamba vipi wampokee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kupitia safari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafundishwa pia namna gani ya kuwapokea viongozi wetu, namna gani ya kuwapokea na kuwaheshimu. Kuwapokea viongozi na kuwaheshimu viongozi haina maana ni kuwaabudu, haina maana hiyo, bali ni katika taratibu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona Mtume alipokelewa. Anafika mji wa Maka, anafanya taasisul binai masjid. Mtume anaingia Maka tu, jambo la mwanzo anaanza kujenga msikiti. Hii pia inatufundisha kupitia hijra.